الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tulisoma wiki iliyopita da'wa ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilivyokuwa pale Makka baada ya kushukishiwa wahi kutokana na Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya Mtume kuambiwa ya ayyuhal muddathir qum faandhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warujza fahjur wala tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Hapo Mtume akaanza dawa yake. Kwa hiyo hapo ilikuwa na umri wa miaka 40, akaanza dawa yake pale Maka ya kuamrisha tauhid na kukataza ushirikina. Kwa hiyo alikuwa pale Maka akifanya dawa hiyo kwa muda wa miaka 13, anawalingania watu tauhid na kuacha kuabudu masanamu. Baada ya miaka hiyo 13, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuhamia Madina kwa miaka 3 ndipo alipopelekwa Isra na Mi'raj, alipopelekwa mbinguni. Allah subhanahu wa ta'ala akamfaradhishia sala 5 kama tulivyoelezea katika hadithi zilizopita kwamba asli yake zilikuwa ni 50. Kwa hiyo tano hizi kwa 50, sala tano hizi kwa 50 fil mizan, kwa mizan na thawabu, lianna alhasanata bi'ashri amthaliha, jema moja ni kwa 10 mfano wake, kwa sala moja kwa sala 10. Kwa hiyo Mtume alipopelekwa mbinguni akafaradhishiwa sala hizi 5, na zilikuwa 50 zikapunguzwa mpaka kufikia 5, lakini 5 kwa thawabu ni 50, moja kwa 10. Pia asli ya sala zote ilikuwa ni rakaa mbili mbili. Alipohamia Madina atammati rubaiya ila arba illa alfajr, isipokuwa sala alfajiri ikawa ikabaki rakaa mbili peke yake, na isipokuwa magharibi ikawa ni rakaa 3 min awwali ma furidat, tangu mwanzo kufaradhishwa sala ya magharibi, na adhuhuri na alasri na isha zikabaki ni rakaa 4 4. Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha akahamia Madina kama tulivyoelezea wiki iliyopita, na kule alikaa na kuishi miaka 10, halafu akafariki Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa umri wa miaka 63. Darsa ya leo alhijratu ila almadina. Qawluhu rahimahullah wa ba'daha umira bilhijrati ila almadina, baada ya hayo yaliyopita, kisha Mtume akaamrishwa kuhamia Madina. Lamma ishtadda adha Quraishin wa zada sharruhum bisaddi an sabilillah wa mudayaqati almuslimin wa ta'dhibi man laysa lahu jama'atun tahmihi min mustad'afi almuslimin. Yalipozidi maudhi ya Makuraishi kwa Mtume na shari yao ikazidi kuzuia watu na dini ya Allah na njia ya Allah na kuwadhiki Waislamu na kumwadhibu asiyekuwa na watu wanaomlinda, min mustad'afil muslimin, katika wale watu madhaifu wa Waislamu. Adhina Allahu subhanahu wa ta'ala lilmuslimina bilhijrati ila alhabasha alhijrati alula. Baada ya hayo Wanaoyafanya Makuraishi dhidi ya Waislamu, kuwanyanyasa na kuwaadhibu hao wasio na watu wa kuwalinda na kuwahami. Hapo Allah subhanahu wa ta'ala akawaamrisha Waislamu wahamie Habasha, hijra ya kwanza Habasha kule Ethiopia, Waislamu walihamia kule hijra ya kwanza. Kabla ya kuhamia Madina, Waislamu waliamrishwa wahamie kule, lianna fiha malikan la yudhlamu ahadun indahu, kwa sababu kule kulikuwa na mfalme hakuna yoyote anayedhulumiwa kwake. La yudhlamu ahadun indahu, hadhulumiwi yoyote kwa mfalme huyo, ni mfalme alikuwa mwadilifu. Wakana nasraniyan, na alikuwa nasrani, ni Mkristo. Walakinahu kana adila, lakini alikuwa ni mwadilifu pamoja na Ukristo wake. Hajara minhum nafarun kathirun, wakahama katika Waislamu kundi kubwa lilihamia kule Habasha. Falamma alimat Quraishun bihijratihim ila alhabasha, Makureishi walipojua kuwa Waislamu wamehamia Habasha, arsalu fi talabihim mandubin, walipeleka katika kuwatafuta Waislamu hao mandubin, wajumbe, min duhati Quraishin, katika wale duhati, yani mashaitani wa Makuraishi. Ahaduhuma Amr ibn al-As wamahuma alhadaya linnajashi, walipeleka wajumbe watafuta wale Waislamu wanaokwenda kuhamia kule Habasha. Kwa hiyo wakapeleka wajumbe wao, mmoja wao ni Amr ibn al-As wamahuma alhadaya linnajashi, na wajumbe hao walikuwa na zawadi wampelekee huyo mfalme wa kule Habasha An-Najashi Ashuma. Waqalu, wakasema kumwambia yule Najashi, inna haulai farru minna, hawa wamekimbia kule kwetu, wa hum aqaribuna, na wao ni jamaa zetu, nuridu an yarji'u, sisi tunataka warudi kule Maka. Wa innahum ashrarun la yufsiduna fi baladik, na kwamba wao ni watu waovu wasije wakafanya ufisadi katika mji wako. Salamu hizi wanampa An-Najashi Malikil Habasha, wanasema inna haulai farru minna, hao Waislamu wametukimbia kule Maka, wa hum aqaribuna, na wao ni jamaa zetu, nuridu an yarji'u, sisi tunataka warudi Maka, wa innahum ashrar, na hao ni watu waovu, la yufsiduna fi baladik, wasije wakafanya ufisadi na uharibifu katika mji wako. Kwa hiyo warudishe Maka. Wa atauhu alhadaya allati ma'ahum liyaghurruhu, wakampa yule mfalme zawadi ambazo walikuwa nazo ili wamghuru yule mfalme An-Najashi, wamuhadai na kumdanganya ili awarudishe wale Waislamu waliohamia kule kwake. Wakampa zawadi. Walakinahu rahimahullah istadaa almuhajirin, lakini mfalme huyo An-Najashi rahimahullah aliwaita wale masahaba waliohamia kule, wasamia minhum, na akawasikiliza hoja zao na dalili zao. Wakhayyarahum, akawakhiarisha baina ya kubakia pale au kurudi kule Maka kwao. Fakhtaru albaqaa fil Habasha, wakakhitari kubakia pale pale Habasha. Faraja almandubani khaibaini, wakarudi wale wajumbe waliopelekwa na Quraish hali ya kuwa khaibain, hali ya kuwa watupu, wamehasirika. Wabaqiya man baqiya fil Habasha min almuhajirin, wakabakia wale waliobakia pale Habasha katika wale Waislamu waliohamia kule Habasha.
Kwa hiyo mbinu za Makuraish kuwarudisha Waislamu Makka baada ya kuhamia Habasha zikafeli mbinu zao, baada ya mfalme huyo mwadilifu kukataa yale wanaoyataka Makuraish ya kuwarudisha Waislamu waliohamia kwake, kuwarudisha Makka. Thumma inna Allaha manna ala an-Najashi fa aslama, kisha Allah subhanahu wa ta'ala alimneemesha Najashi akasilimu. Wa hasuna islamuhu, ukawa mzuri Uislamu wake. Akasilimu ukawa mzuri Uislamu wake, yani akawa anatekeleza yale maamrisho ya Allah na mtume wake na kuacha makatazo yake. Falamma tuwfiya sallallahu alayhi falamma tuwfiya salla alayhi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, alipofariki an-Najashi Mtume sallallahu alayhi wasallam akamsalia huwa wa ashabuhu salata al-ghaib. Mtume sallam yeye na masahaba wake wakamsalia an-Najashi salatul ghaib, sala ya aliye mbali, sala ya maiti aliye mbali. Na hii ndiyo sala ya kwanza ya maiti aliye mbali iliyosaliwa na Mtume sallallahu alayhi wa sallam baada ya kupewa wahi kwamba an-Najashi amefariki. Hakukuwa na simu, hakukuwa na telex, hakukuwa na telegram. Mtume alipewa wahi kwamba an-Najashi Habasha amefariki. Mtume akawakusanya masahaba wakamsalia an-Najashi salatal ghaib. Na wanasema maulama, salatul ghaib inajuzu na ni sunna ikiwa ni kama hivi Muislamu amekufa katika mji ambao hakuna Waislamu waliomsalia, hakuna Waislamu wanaomsalia. Sasa Waislamu walio mbali watamsalia salatul ghaib. Ama Muislamu akifa mbali akiswaliwa na Waislamu, huku haswaliwi tena salatul ghaib, huku tunamwombea tu Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe madhambi yake, si kwamba anaswaliwa salatul ghaib kama watu wanavyofanya wengine. Kwa hiyo salatul ghaib inasaliwa ikiwa yule maiti hakusaliwa huko alikokufa, kama huyo an-Najashi alikufa baina adhuri haulai nasara, hakusaliwa. Mtume sallam na masahaba wake wakamsalia salatul ghaib. Lakini mtu amekufa Nairobi, Waislamu wakamsalia, huku sisi hatumsalii tena, tumuombea tu Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe madhambi yake. Fakana fi hijratihim ilayhi khairun lahu aidan, ikawa katika Waislamu kuhamia kwa huyo mfalme huyo Najashi ikawa ni kheri kwake pia, ni kheri kwake huyu al-Najashi. Hadahu Allahu bisababihim, Allah alimuongoza akampa hidaya kwa sababu yao hao Waislamu. Fadakhala fil Islam, akaingia katika Uislamu. Thumma laqiya an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam nafaran min al-ansar, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akakutana na kundi la Ansar fi Mina fi musimi al-hajj, katika msimu wa haji. Mtume akakutana na kundi la Ansar, masahaba wale wa Madina, akakutana nao kule Mina katika msimu wa haji. Wakana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ya'ridu nafsahu ala al-qabaili fi musimi al-hajj. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akidhihirisha nafsi yake kwa da'wa kwa makabila ya Waarabu katika msimu ule wa haji. Yadhhabu ila manazili al-arab fi Mina wa yad'uuhum ila Allah, anakwenda katika nyumba za Waarabu kule Mina na kuwalingania kwa Allah. Wasadafa allaqiya unasan min al-ansar, ikawafi kukutana na watu katika Ansar, masahaba wa Madina. Fadaahum ila Allah, akawalingania kwa Allah. Fa'arada alaihim ma indahu, Mtume akawadhihirishia yale aliyonayo katika da'wa. Faqabilu min ar-rasuli sallallahu alayhi wasallam da'watahu, wakamkubalia Mtume sallallahu alayhi wasallam Da'wa yake, wabayauhu ala alislam, wakampa bai'a juu ya Uislamu, wakampa ahadi juu ya Uislamu kwamba watasilimu na watashikamana na Uislamu na watainusuru dini ya Allah. Warajau ila qaumihim min musimi alhaji fada'awhum ila Allahi azza wa jalla. Hawa Ansar masahaba wa Madina wakarudi kwa jamaa zao kule Madina katika msimu wa haji, wakawalingania kwa Allah azza wa jalla. Fawafa fil musimi alladhi ba'dahu akthara min almusimi alawwal. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitekeleza ile dawa yake kamili katika msimu wa haji ulio baada yake zaidi kuliko msimu wa kwanza. Mtume sallam dawa yake akaitekeleza kamili kwa ukamilifu katika msimu ulio baada yake. Jaa nasun min al-ansar wabayau an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bai'ata al-aqabati ath-thaniya, ay inda jamrati al-aqaba. Wakaja watu katika Ansar wakampa bai'a Mtume sallam ahadi ile ya Uislamu, bai'ata al-aqabati ath-thaniya, baada ile ya kwanza, inda jamrati al-aqaba, katika jamratul aqaba pale Mina. Bayauhu ala al-islam, pia wakampa bai'a juu ya Uislamu. Wa ala an yunasiruhu idha hajara ilayhim, wakampa bai'a na ahadi kwamba watamnusuru akihamia kwao. Mtume akihamia kwao Madina, wale masahaba wa Madina watamnusuru. Wa an yahmuhu mimma yahmuna minhu anfusahum wa auladahum, na kwamba watamuhami na kumlinda vile wanavyozilinda nafsi zao na watoto wao. Wakampa bai'a hiyo na ahadi hiyo. Fa inda dhalik, ay ba'da hadhihi albay'ati almubaraka, amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam man kana fi makkata min almuslimin bilhijrati ila almadina. Baada ya bai'a hiyo yenye kubarikiwa waliompa Ansar wa Madina kumpa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwamba watamuhami vile wanavyozihami nafsi zao na watoto wao. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha waliokuwa kule Maka katika Waislamu wahamie Madina. Wahajara man hajara ila almadina, na akahama aliyehama kuelekea Madina. Wabaqiya ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam wa ba'dhu ashabihi, akabakia Mtume sallam na baadhi ya masahaba wake. Thumma inna Allaha azza wa jalla adhina linabiyihi sallallahu alaihi wasallam bilhijra, kisha Allah azza wa jalla akamuidhinisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam kuhamia huko Madina. Falamma alimat Quraish bihijrati sahabati ila almadina, Makuraish walipojua ile hijra ya masahaba kuelekea Madina, kwa masahaba wanahamia Madina, waalimu bilbai'a allati hasalat bainahu wa baina al-ansar, wakajua ile bai'a iliyofikiwa au iliyopatikana baina ya mtume na baina ansar. Khafu an yalhaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi ashabihi fil Madina, wakaogopea Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwadiriki masahaba wake kule Madina. Wayatakawana lahu quwa, halafu ikafanyika nguvu, wakawa na nguvu Waislamu. Watakuna lahum man'a, na pia itakuwa Waislamu wana izz na nguvu ikiwa tahamia kule Madina na Ansari wale wameamua kumwahami Mtume. Makureishi walipojua hilo wakajua kwamba Waislamu watakuwa na nguvu kule Madina. Fafi hadhihi al-lailati allati arada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an yakhruja ila al-hijra ja'u wa hasaru al-bayt. Usiku huu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka au alikusudia, alitaka kutoka kwa ajili ya kuhamia Madina, wakaja Makuraish wahasaru albayt, wakaizunguka nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale Maka. Wawaqafu inda albabi ma'ahum aslihatuhum, wakasimama mlangoni na huku wana silaha zao. Yuriduna alfatka birasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanataka kumvamia Mtume wa Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa akhbara Allahu nabiyahu sallallahu alayhi wasallam, Allah akamwelezea mtume wake sallallahu alayhi wasallam kwamba mlangoni kuna Makuraish wanakusubiri. Fa amara an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam Aliyan an yanama ala firashihi hatta yarahu al-mushrikun. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwamrisha Ali alale katika godoro lake ili washirikina wamuone, waone kwamba mtume bado yupo hajatoka. Wayadhunnuna annahu nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wadhanie kwamba huyo ni mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fanama Aliyun radhiyallahu anhu ala firashi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fataghatta bighitai rasuli sallallahu alaihi wasallam. Ali akalala juu ya godoro la mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, akajifunika vifuniko vya mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Ile nguo anojifunikia mtume akajifunikia ile ile Ali radhiallahu anhu, ili wale Makuraishi wajue kwamba ni mtume aliyelala. Fasara almushrikun yantadhiruna khurujahu ala annahu ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam, wakawa washirikina wanangojea kutoka kwake kwamba huyo ni mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kharaja an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam min bainihim wa hum la yash'urun, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka baina yao na huku wao Makuraishi hawajui, waona ni yule aliyelala. Mtume akatoka baina yao na kuelekea katika njia ile ya kuendea ghari ile ya kuelekea Madina. A'ma Allahu basairahum anhu, Allah aliatia upofu macho yao wasimuone Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa akhadha turaban wa dharrahu ala ruusihim, Mtume mchanga akaurusharusha juu ya vichwa vyao, ikawa mchanga ule anaurusha juu ya vichwa vyao. Wa kharaja min bainihim, akatoka Mtume baina yao. Wa dhahaba ila Abi Bakr radhiyallahu anhu, akaenda kwa Abu Bakar radhiyallahu anhu. Wa kharaja fadhahaba ila ghari Thawr, wakatoka na kuelekea katika pango ya Jabali Thawr. Fakhtafaya fihi thalathata ayyam, wakajificha katika pango hiyo kwa muda wa siku tatu. Wa Quraishun tatlubu minan nasi al-uthura alayhi, na huku Makuraish wanawataka watu wamtafute Mtume saa sallam biayi wasila, kwa njia yoyote, hayyan au maitan, iwe yuko hai au ameshakufa. Wanawaamrisha Makuraish wamtafute Mtume na wamlete, iwe yuko hai au kama ni maiti wamlete hivyo hivyo. Falam yayasu min al-uthuri alayhi ba'da al-bahthi wat-tanqib, hawakukata tamaa kumtafuta baada al-bahthi wat-tanqib, baada ya kufanya uchunguzi mkubwa wat-tanqib, ya nafasi, kumpekua pekua kila mahali kwa ajili ya kumtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Agharru biljawaizi man yati bihi sallallahu alaihi wasallam hayyan au maita, wakamghuru kwa kutoa zawadi yule atakayemleta Mtume sallallahu alaihi wasallam hayyan au maita. Waahidi kumpa zawadi atakayemleta Mtume sallallahu alaihi wasallam iwe yuko hai au ashakufa. Wakaahidi zawadi nyingi, ngamia ya moja moja kwa atakaye sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Falamma aisu, walipokata tamaa, kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa sahibuhu fil ghar, Akatoka Mtume wa Allah sallam na sahibu yake Abu Bakr as-Siddiq, wakatoka katika pango hilo. Warakibu rawahil, wakapanda wanyama. Wadhahabu ila almadina, wakenda Madina bila kupatikana na hawa Makuraish waliokuwa wakiwatafuta kwa udi na uvumba kama wanavyosema Waswahili. Walhijra fi lugha tarku shay. Alhijratu, يقول الشيخ والهجرة الانتقال من بلد الشرك إلى بلد الإسلام. Hijra ni mtu kugura kutoka katika mji wa ushirikina kwenda katika mji wa Uislamu. Hiyo ndio hijra. يقول الشيخ الفوزان حفظه الله الهجرة في اللغة ترك الشيء. Hijra katika lugha ni kuacha kitu, ndiyo hijra. Hii ni katika lugha. Amma alhijratu fi shar'i, ama hijra katika sheria, fahiya kama arafaha Sheikh, ni kama alivyoiarifisha Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, alintiqalu min baladi al-kufri ila baladi al-islam, ni kugura kuacha kutoka katika mji wa ukafiri kwenda katika mji wa Uislamu. Hii ndiyo hijra kisheria. Wa hadhihi hiya alhijratu shar'iyya, na hii ndiyo hijra, ndiyo kugura kwa kisheria. Walhijratu amalun jalilun qaranahu Allahu biljihadi fi kathirin min alayat. Hijra ni ibada tukufu. Allah ameikutanisha ibada hii na jihadi katika aya nyingi za Qur'ani. Ameikutanisha hijra na jihadi kuonesha kwamba hijra ni katika ibada tukufu anazoabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu kuacha mji wa ukafiri akenda katika mji wa Uislamu ni ibada tukufu, kama walivyofanya masahaba Mtume SAW sallam na masahaba wake kuacha mji wa ushirikina Maka kwenda katika mji wa Uislamu Madina. Lamma hajara an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam ila al-Madina jaa al-muhajirun alladhina kanu fil habashati ila al-Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohamia Madina, wale muhajirun ambao walikuwa kule Habasha nao wakaja Madina. Wajtamaa almuslimuna fil Madina walhamdulillah, Waislamu wakakusanyika kule Madina kundi kubwa, wale waliokuwa kule Habasha, waliokuwa Maka, wengine wakaja Madina. Kwa hiyo kundi kubwa la Waislamu wakakusanyika pale Madina, walhamdulillah. Watakawanat lilmuslimina dawlatun fil Madina min almuhajirina wal ansar, likafanyika pale kwa Waislamu dola pale Madina kutokana na hawa muhajirin waliohamia kutoka Maka na wale ansari waliopo pale Maka. Likafanyika dola kubwa la Kiislamu, dola la kwanza la Uislamu lilifanyika pale Madina. Waman yuslim yati ilayhim inda dha, waman yuslim yati ilayhim, na kila anayesilimu alikuwa akija kwao. Inda dhalika sharaa Allahu baqiyata sharai ddin, hapo Allah subhanahu wa ta'ala ndipo alipoweka sheria zote za dini pale Madina. Ama kule Maka ilikuwa ni ile ile sala tu iliyofaradhishwa, lakini walipohamia Madina zikaanza sasa nguzo nyingine za Uislamu zilizofaradhishwa kule Madina. Fafuridha ala nabiyihi au fafaradha Allahu ala nabiyihi sallallahu alayhi wasallam as-siyama waz-zakata fi sanati athaniyati min al-hijra. Allah subhanahu wa ta'ala akamfaradhishia mtume wake kule Madina saumu na zaka mwaka wa pili wa hijra. Wafaradha alayhi alhajj fi sanati at-tasi'a min alhijra ala sahih, na akamfaradhishia haji mwaka wa 9 wa hijra juu ya kauli sahih. Wabidhalika takamalat arkanu lislam, na hapo zikakamilika nguzo za Uislam. Awaluha shahadatani, Nguzo ya kwanza ya Uislamu ni shahada mbili. Wa akhiruha alhajju ila baiti llahi alharam, nguzo ya mwisho ya Uislamu ni kukusudia nyumba ya Allah tukufu kwa ibada. Kwa hiyo Madina ndipo sheria zote zikafaradhishiwa kule, mambo yote ya faradhi mengine baada ya sala yakafaradhishiwa Madina, baada ya kwamba Waislamu Mtume saa sallam na masahaba wakaanzisha dola lao wale la Kiislamu, ndipo zikafaradhishwa faradhi nyingine. يقول الشيخ الفوزان حفظه الله: والحاصل من هذا أن نعلم أن التوحيد هو المهمة الأولى في الدعوة إلى الله عز وجل. Jawabu la hayo ni kwamba tujue kwamba tauhid ndio umuhimu wa kwanza katika kulingania kwa Allah azza wa jalla, wa annahu yabda'u ad-da'iyatu bihi, na kwamba daia yule anayelingania anaanzia da'wa ya tauhid kabla an yabdaa bisalati wasiyami au zakati au alhajj, kabla ya kuanza sala na saumu au zaka au haji. Jambo la kwanza analingania tauhid. Dai anatakiwa hivyo, alinganie tauhid. Na ukiangalia hawa hizbiyun hakuna anayelingania tauhid. Ukiangalia hawa hizbiyun wamekaa kama jamaatu tablighi yao, hakuna anayelingania tauhid yao. Mahizbi wote hakuna anayelingania tauhid. Hii ni kuonesha dawa yao ni fashila, sababu tauhid ndio jambo la kwanza la kulinganiwa. Sasa wao hawafanyi dawa hii. Sasa ni sawa tuna jamaatu tablighi. Idhan wa annahu yabda'u ad-da'iyatu bihi qabla an yabda'a bis-salati was-siyami au az-zakati au al-hajj, لأن النبي صلى الله عليه وسلم بقي 10 سنين يدعو إلى التوحيد. Mtume صلى الله عليه وسلم alibakia Maka miaka 10 analingania kwenye tauhid, wa yanha ani shirki, na anakataza ushirikina. Walam ya'mur bi salatin walam ya'mur bi zakati hajj wala lam yu'mar bi salatin walam yu'mar bi zakatin wala bi hajjin wala bi siyam. Hakuamrishwa sala wala hakuamrishwa zaka wala haji wala saum. Wa innama furidat alayhi hadhihi alfaraid ba'da an taqarrara at-tauhid, zimefaradhishwa juu ya mtume faradhi hizi baada ya tauhidi kuthibitika na kutulizana tauhid. Hapo ndipo akaamrishwa hizi ibada nyingine na nguzo nyingine za Uislamu, lakini mwanzo ni tauhid. Huyo dai anatakiwa aanze katika dawa yake alinganie tauhid na kutahadharisha na ushirikina. Na hii ndiyo da'watul anbiyai kulluhum, hii ndiyo da'wa ya mitume wote. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Hii ndiyo da'wa ya mitume wote. Lakini utaona mahizbiyin, tarbia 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 gani bila tauhid? Sasa فالنبي صلى الله عليه وسلم كان إذا بعث الدعاة يأمرهم أن يدعوا الناس أول ما يدعون إلى التوحيد. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwapeleka maduati walinganizi, anawaamrisha an yad'u an-nasa awwala ma yad'un ila at-tauhid, anawaamrisha wawalinganie watu mwanzo wanavyolingania wawalinganie kwenye tauhid, kama fi hadithi Muadh, innaka ta'ti qauman min ahli alkitab falyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah anna Muhammadan rasulullah.
Liwe jambo la kwanza utakalowalingania ni hii shahadatu an la ilaha illa Allah, tauhid, wa anna Muhammadan rasulullah. Fa inhum ajabu lidhalika, wakijibu na wakikubali hilo, faalimuhum anna Allah aftaradha alaihim khamsa salawat, wajulishi kwamba Allah amewafaradhishia sala tano, ila akhiri hadha alhadith. Fadalla ala annahu la yu'maru bisalati wala zakati wala bisiyam illa ba'da tahqiqi at-tauhid. Hadithi hii inafahamisha kwamba hapaamrishi sala wala zaka wala saum isipokuwa baada ya kuhakikishika ile tauhid wa wujudi tauhid na kupatikana tauhid. Wa anna man bada bighairi tauhidi fa inna da'watahu fashila, mwenye kuanza dawa yake bila tauhid, dawa yake ni fashila, ni feki, dawa imefeli. Wa manhajahu mukhalifun limanhaji rusuli kullihim alayhim salam, pia manhaji yake itakuwa ni yenye kukhalif manhaji ya mitume wote alayhim salam. Ar-rusulu kulluhum awwalu ma yabdauna bihi at-tauhid, mitume wote jambo la kwanza wanaloanzia dawa yao ni tauhid wa islah al-aqida, na kuisuluhisha aqida, kuitengeneza, kutengeneza aqida za watu, sababu aqida ndio msingi. Kama mtu asali na aqida yake baya, kama mtu asali hana tauhid, sala zake hazina maana. Wa hadha manhajun muhimun ma'rifatuhu lisalikin, hii ni manhaj muhimu kuijua kwa wale wenye kufuata manhaji hii sahihi. Liannahu kathura liyawma man ya'kiru ala hadha almanhaj fayughayyiru hadha almanhaj. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, liannahu kathura liyawm man ya'kiru ala hadha almanhaj fayughayyiru hadha almanhaj. Imekithiri hii leo watu ambao wanapinga, wanaikhalif manhaji hii na kubadilisha manhaji hii, wayakhtaru manhajan linafsihi min indihi, halafu mtu anakhitari manhaji yake mwenyewe, min indihi, kutokana na yeye mwenyewe, wa min indi ghairihi min aljahala, na pia anachukua manhaji ya mtu mwingine katika watu wajinga. Watu wajinga anachukua manhaji yake anaitia, anaingiza, na yeye anafanya dawa kama ya yeye yule mwingine ambaye ni mjinga. Dawa ni katika ibada, dawa ni katika ibada, na njia za dawa, wasailu dawa ni ibada, ni tauqifia vile vile, ni njia ambazo zimewekwa. Huwezi ukaweka njia zako wewe ukazitia katika ibada, kwa sababu dawa, jambo la dawa ni jambo la ibada, na njia za dawa pia ni tauqifia, zimeshawekwa njia za dawa. Sasa huwezi ukaweka jambo lako ukalifanya ndiyo katika njia za dawa. Waimba wasema ni njia za dawa kuimba, eh? Waimba ukarembesha sauti, halafu wasema hii ni njia ya dawa. Nani kasema kuimba ni njia ya dawa? Sasa mtu hawezi akaweka njia zake akazifanya ni dawa, akapiga miziki kwamba hii ni dawa hii, apiga miziki ni njia ya dawa. Hakuna hivyo. Halafu ukiwauliza wakupa fatwa za watu wajinga kama yeye, ataja watu kumbe ni wajinga kama yeye, eti ndio achukua fatwa zao. La hawla wala quwwata illa billah. Tayib. ثم قال الشيخ حفظه الله: لا بد من الرجوع إلى منهج الرسول صلى الله عليه وسلم، lazima kurejea kwenye manhaji ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa hadhihi faidatu ma'rifati rasuli sallallahu alayhi wasallam wa siratihi, na hii ndiyo faida ya kumjua Mtume sallallahu alayhi wasallam na sira yake katika dawa.
وهذه فائدة معرفة الرسول صلى الله عليه وسلم وسيرته وجعل ذلك من الأصول الثلاثة، na kujalia hilo ni katika misingi mitatu. Taarifu kaifa annas au tuarifu hadhihi al-usul الثلاثة, tuarifu kaifa daa an-nas, inayofahamisha na kujulisha vipi mtume aliwalingania watu. Wama manhajuhu sallallahu alaihi wasallam fi da'watihim, na ni ipi manhaji ya mtume sallam katika da'wa yao kuwalingania watu, alikuwa na da'wa gani na manhaji gani? Hatta tasira alaihi, ili uende katika mwenendo huu wa mtume sallam na manhaji yake. Liannahu huwa alqudwatu alayhi salatu wassalam, sababu mtume ndiyo kiigizo. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhira wa dhakara Allaha kathira. Mtume ndio kiigizo chetu. Alhijratu qarinatul jihad, hijra ni qarina, ni rafiki wa jihadi fi sabilillah. Wa hiya faridatun baqiyatun ghairu mansukha, na hijra ni faradhi iliyobakia haikufutwa. Haikufutwa hii hijra, kugura hakukufutwa katika Uislamu. Yajibu ala kulli muslimin yahtaju ila alhijra an yuhajir, ni lazima kwa kila Muislamu anayehitajia hijra afanye hijra. Wala yajuzu lilmuslim an yuqima fi baladi alkufri wa huwa la yaqdiru ala idhari dinihi, haijuzu kwa Muislamu kuishi katika nchi za ukafiri na huku yeye hawezi kuidhihirisha dini yake, hawezi kudhihirisha dini yake na aishi hivyo hivyo, haijuzu hiyo. Fayajibu alaihi an yuhajira ila biladi almuslimin, ni lazima juu yake ahamie katika miji ya Waislamu ambapo kule ataweza kutekeleza dini yake. Fahiya faridhatun baqiya, kwa hiyo hijra ni faradhi iliyobakia. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, la tanqati'u alhijratu hatta tanqati'a at-taubah wala tanqati'u taubah hatta takhruja ash-shamsu min maghribiha. Hijra haikatiki mpaka toba ikatike, na toba haikatiki mpaka jua litokeze upande wake wa magharibi. Hapo ni katika alama kubwa za kiyama, mwisho mwisho wa ulimwengu. Kwa hiyo hijra haikatiki. Hii hadithi ni dalili kwamba hijra inaendelea mpaka zifike alama hizo za mwisho za kiyama. Kwa hiyo kuishi katika nchi za kikafiri ambapo mtu hawezi kudhihirisha dini yake, ndio hapo anatakiwa agure aende katika miji ya Kiislamu akaishi. Na maulamaa wanasema hakuna sababu ya kutafuta maisha, kwamba mtu aondoka katika nchi ya Kiislamu enda katika nchi za kikafiri kwa ajili ya maisha. Sababu hiyo siyo ya kisheria. Sababu wanazoeleza maulamaa, matibabu, hakuna matibabu huku, ni mgonjwa anakwenda kutibiwa kule katika nchi zile, akipona anarudi, amekwenda kwa dawa halafu atarudi. Hizi ni sababu za kisheria. Lakini sababu ya kwamba hapa mtu hana kazi, kule anakwenda kupata kazi nzuri na pesa nyingi, hii si sababu ya kisheria. Walhijratu faridhatun ala hadhihi al-umma min baladi shirki ila baladi al-islam. Hijra ni faradhi, ni lazima juu ya ummati huu kutoka katika mji wa ushirikina kwenda katika mji wa Uislamu. Wa hiya baqiyatun ila an taquma saa, na hijra ni yenye kubakia mpaka kiyama kisimame. Wadalilu qawluhu ta'ala, innal ladhina tawaffahumul malaikatu dhalimi anfusihim qalu fima kuntum Qalu kunna mustad'afina fil ardi qalu alam takun ardu Allahi wasi'a fatuhajiru fiha, haikuwa ardhi ya Allah ni pana mkahamia katika ardhi hiyo. Faulaika ma'awahum jahannam wasaat masira. Illa almustad'afina min arrijali wan-nisa walwildan la yastati'una hilatan wala yahtaduna sabila faulaika asa Allahu an ya'fu anhum, isipokuwa wale wanyonge katika wanaume watu wazima na wanawake na watoto ambao hawawezi kugura, hao asa Allahu an ya'fu anhum, Allah subhanahu wa ta'ala atawasamehe kwa vile hawana uwezo wa hiyo hijra. Wa kana Allahu afuwan ghafura, na Allah ni mwingi wa msamaha. Waman yuhajir fi sabilillah yajid fil ardi muraghaman kathiran wa sa'a waman yakhruj min baytihi muhajiran ila Allahi wa rasulihi thumma yudrikuhu almaut faqad waqa'a ajruhu ala Allah wa kana Allahu ghafuran rahima. Anayetoka nyumbani kwake hali ya kugura kwa ajili ya Allah na mtume wake, kisha mauti yakamdiriki njiani, faqad waqa ajruhu ala Allah, malipo yake na thawabu zake ziko kwa Allah. Wa kana Allahu ghafuran rahima. Yaqulu Sheikh al-Fawzan حفظه الله hatani al-ayatani fihima al-wa'idu ala man taraka al-hijra wa huwa yaqdiru alayha. Hizi aya mbili zina makamio kwa mwenye kuacha hijra, mwenye kuacha kugura na huku anaweza kugura. Wa anna ma'awahu jahannam, na kwamba makazi yake ni jahannam. Wasaat masira, na jahannam ni mbaya kwa marejeo. Mtu ana uwezo wa kugura lakini anabakia tu pale pale katika mji ule wa kikafiri. Wa anna ma'awahu jahannam wasaat masira. Wa in kana la yakhruju min alislam lakin hadhihi min nususil wa'id, ijapokuwa hatoki katika Uislamu lakini hii ni katika hizi ni katika nususi za makamio. Si kwamba anatoka katika Uislamu au Waislamu wanaoishi katika nchi za makafiri ni makafiri nao, sio hivyo. Ndio wa in kana la yakhruju min alislam lakin hadhihi min nususil wa'id. Wa in kana taraka alhijra faqad taraka wajiba, japokuwa amewacha hijra, huyu ni kwamba amewacha wajib. Wa kana asiyan, na anakuwa ni asi, walakin la yakhruju min alislami bitarki alhijra, lakini hatoki katika Uislamu kwa kuacha huku kuugura. Walakin alayhi wa'idun shadid, lakin juu yake kuna makamio makubwa. Wale makhawarij wao itikadi yao ni kwamba Waislamu wanaoishi katika nchi za Kiislamu wote ni makafiri. Hizi ni itikadi za kikhawarij. Sisi tunaoishi hapa Kenya ni makafiri sote, makhawariji hao. Eti sote twende huko waliko Alshababu. Nani kasema hivyo? Ha? Twafanya ibada zetu walillahi alhamdu, adhana zinatoka katika misikiti yote kwa loudspeaker, sala tunaziswali walillahi alhamdu, dawa tunafanya. Sasa tutafanya nini hapa? Kuna haki gani tuliokosa Waislamu hapa mpaka mkasema hii ni nchi ya kikafiri, ondokeni mje huku? Tuje wapi? Makhawariji wakubwa nyinyi. Idhan walakin la yakhruju min alislami bitarki alhijra walakin alayhi wa'idun shadid. Thumma bayyana Allahu bil ayati allati ba'daha al'udhra alladhi yasqu wujubu alhijra.
Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akabainisha katika aya iliyo baada yake udhuru ambao wajibu wa hijra unaondoka kwa udhuru huo, wajibu wa kugura unaondoka kwa udhuru huo. Qala Allahu ta'ala illa almustad'afina min arrijali wan-nisa'i walwildan, isipokuwa wale wanyonge katika watu wazima wanaume na wanawake na watoto, yani al-atfal, la yastati'una hila ma indahum imkaniyat, hawana uwezo wa kuguria, hawana uwezo wa kuhama. Wala yahtaduna sabila, wala hawaongoki kwa njia, ay ma yaarifuna tariqa ila albalad almadina, hawajui njia ya kuelekea Madina. Lianna alhijrata tahtaju ila safar, hijra inahitajia safari ndefu, gharama. Wa illa fa inna linsana yahliku khilala alhijra idha kana la ya'rifu at-tariq, mtu anaweza akafariki katikati ya njia, katikati ya ile hijra ikiwa hajui ile njia. Fa'udhruhum fi amrayn, udhiri wao ni katika mambo mawili. Alawwal, la yastati'una hila, hawawezi, hawana uwezo, imkaniyat, gharama zile za kuguria. Athani, wala yahtaduna sabila, yani hawajui njia ya kuendea huko katika nchi hiyo ya Kiislamu. Hatta law kana indahum imkaniyat madiya walakinnahum la ya'rifuna at-tariq alladhi yaslukunahu man yadulluhum, hadha huwa al-udhru as-sahih. Hata ma lau wangekuwa na uwezo wa kimali lakini hawajui njia hiyo ambayo wataifuata, man yadulluhum, hawana atakayewafahamisha njia, huu ni udhri sahihi. Amma al-insanu alladhi indahu imkaniyat wa ya'rifu at-tariqa fahadha la udhra lahu, ama mtu ambaye ana uwezo na anajua njia, huyo hana udhuru wa kubaki katika nchi ya kikafiri. Wa qawluhu ta'ala ya ibadi alladhina amanu inna ardi wasi'a fa iyaya fa'budun, enyi waja wangu mlioamini, ardhi yangu ni kundufu, ardhi yangu ni pana, mimi tu niabuduni. Qala al-Imam al-Baghawi rahimahullah, sababu nuzuli hadhihi al-aya fi al-muslimin alladhina bimakka wa lam yuhajiru, sababu ya kushuka aya hii ni imeshuka kwa wale Waislamu waliokuwa kule Maka na bado hawajahamia Madina. Nadahumullahu bismil iman, Allah amewaita kwa jina la iman, ya ibadi alladhina amanu. يقول الشيخ الفوزان حفظه الله هذه الآية من سورة العنكبوت، آية hii iko katika suratul Ankabut. Wa fiha al-amru bil hijra, ndani yake inakuamrisha hijra, kugura. Wa anna ardha Allahi wasi'a, na kwamba ardhi ya Allah ni pana. Idha kunta fi baladin lam tatamakkan min idhari dinika fiha fahunaka ardullahi wasi'a, ukiwa katika mji ambao humakiniki kuidhihirisha dini yako katika mji huo, basi kuna ardhi ya Allah, ardhi ya Allah ni pana. Intaqil minha, ondoka katika mji huo. La tabqa fi hadhihi albuqati sayyi'a, usibakie katika mahali hapo pabaya. Bali khruj minha ila ardhi llahi alwasi'a, bali toka katika ardhi hiyo wende katika ardhi ya Allah iliyopana. Qad wassaa Allahu al-ardha subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ameikundua ardhi yake. والدليل على الهجرة من السنة قوله صلى الله عليه وسلم لا تنقطع الهجرة حتى تنقطع التوبة ولا تنقطع التوبة حتى تطلع الشمس من مغربها. Hijra haikatiki mpaka toba ikatike, na toba haikatiki haimaliziki mpaka jua litokeze upande wake wa magharibi. Amma qawluhu sallallahu alaihi wasallam La hijrata ba'da al-fathi, hakuna kugura baada ya kufunguliwa Makka. Alhadithu sabaqa takhrijuhu. La hijrata ba'da al-fath, hakuna kugura baada ya kufunguliwa Makka. Baada ya Makka kufunguliwa kuwa ni mji wa Kiislamu, hakuna kugura. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, dhahiru hadha al-hadith anna al-hijrata intahat ba'da fathi Makka. Dhahiri ya hadithi hii ni kwamba hijra ilimalizika, kugura kulimalizika baada ya kufunguliwa Makka. Wadhanna ba'dhu an-nasi at-ta'arudha baina hadha al-hadith wa baina qawlihi sallallahu alayhi wasallam la tanqati'u al-hijratu hatta tanqati'a at-tauba wa la tanqati'u at-taubatu hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha. Baadhi ya watu walidhania taarudh baina hadithi hizi mbili, kupingana baina ya hizi hadithi mbili, la hijrata ba'da al-fathi na hadithi hii la tanqati'u al-hijratu hatta tanqati'a at-tauba wala tanqati'u at-taubatu hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha. يقول الشيخ الفوزان حفظه الله: لكن أهل العلم أجابوا عن هذا الحديث أن المراد لا هجرة بعد الفتح أي من مكة، لأنها صارت بالفتح دار إسلام. Maulama ahlul ilmi wanajibu hadithi hii kwamba makusudio ya hadithi la hijrata ba'da al-fath, hakuna kugura baada ya kufunguliwa Maka, yani hakuna kugura kutoka Maka, hakuna kugura kutoka Maka kwenda mji nyingine au mji mwingine, sababu Maka tayari ni mji wa Kiislamu sasa hivi. Watu wanafanya ibada pale, haramu iko pale, Kaaba iko pale, wagura sasa. Wataka nini sasa? Ukiishi Maka wataka nini? Swala moja kwa swala 100,000 za misikiti mingine isipokuwa msikiti wa Mtume sallam. Wataka kwenda wapi sasa? Waishi Maka wataka kugura? Labda una wazimu labda. Sasa hii ndiyo maana ya hadithi kwamba la hijrata ba'da al-fath ay min Makka, hakuna kugura kutoka Maka sasa. Lakini nchi nyingine za kikafiri hijra inaendelea, mtu anagura kutoka katika nchi ya kikafiri kwenda katika nchi ya Kiislamu. Yadhunnuna anna alhijrata baqiyatun min Makkah ba'da al-fath fayuriduna tahsila thawabi alhijra, wanadhania kwamba hijra inabakia kutoka Maka, kwamba mtu ahame kutoka Maka ende katika mji mwingine baada ya kufunguliwa Maka. Kwa hiyo wanataka kupata thawabu za hijra. La, mfahamu hakuna hijra tena pale kwa sababu ni mji wa Kiislamu Maka. Wa amma alhijratu min biladi alkufri fahiya baqiyatun ila an taquma as-saa, ama kugura katika miji ya kikafiri hii imebakia, inabakia mpaka siku ya Kiyama. Wadalilu alayatu sabiqa, dalili ni aya hizo zilizotangulia. Walhadithu nabawiyu sabiq, na hadithi ya mtume iliyotangulia. Hadha huwa aljawabu ala hadha alishkal, hii ndiyo jawabu la mushkili huu, kwamba hakuna taarudh baina ya hadithi la hijrata ba'da alfathi na hadithi hii la tanqati'u alhijratu hatta tanqati'a at-tauba wala tanqati'u at-tauba hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha. Hakuna taarudh wala hakuna ishkal katika hadithi hizi zilizo sahihi. Falamma istaqarra bil Madina umira bibaqiyati shara'i al-Islam, Mtume alipotulizana pale Madina akaamrishwa sasa sheria nyingine za Uislamu zilizobakia, mithla zaka was-sawm wal-hajji wal-jihad wal-adhan wal-amri bil ma'ruf wan-nahyi 'anil munkar wa ghairi dhalika min shara'i al-Islam. Akaamrishwa hizi ibada nyingine, sheria nyingine zilizobakia baada ya kutulizana pale Madina. Akhadha ala hadha 10 sinin, Au akhadha ala hadha 10 sinin, ilimchukua jambo hili miaka 10. Wa baadaha tuwfiya salawatullahi wa salamuhu alayhi, ilimchukua miaka 10 Mtume sallam kubainisha sheria nyingine zilizobakia pale Madina. Baada ya miaka hiyo tuwfiya salawatullahi wa salamuhu alayhi wa dinuhu baqin wa hadha dinuhu, na dini yake ni yenye kubakia na hii ndiyo dini yake. La khaira illa dalla al-ummata alayhi wala sharra illa hadharaha minhu, hakuna kheri yoyote isipokuwa Mtume ameufahamisha ummati wake kheri hiyo, na hakuna shari yoyote isipokuwa Mtume ameuhadharisha ummati wake na shari hiyo. Walkhairu alladhi dallaha alayhi at-tauhid wa jami'u ma yuhibbuhu Allah wa yardah, kheri ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliufahamisha ummati wake kheri hiyo ni tauhid na mambo yote anayoyapenda Allah na kuyaridhia yote Mtume ashaelezea na kuwafahamisha umati wake na kuwahimiza mambo hayo ya kheri. Washarru alladhi hadhara minhu ashirku wa jami'u ma yakrahuhu Allah wa ya'bah, na shari ambayo Mtume aliutahadharisha umati wake na shari hiyo ni ushirikina na mambo yote anayoyachukia Allah subhanahu wa ta'ala na kuyakataa. Ba'athahu Allahu ila nnasi kafa, Allah alimtumiliza mtume kwa watu wote. Waftaradha Allahu ta'atahu ala jamii thaqalaini ljinni wal ins, na Allah akafaradhisha kumtii kwa thaqalain, yani majini na watu. Jamii thaqalain, majini na watu wamefaradhishiwa kumtii Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wadalilu qawluhu ta'ala ya ayuha nnas qul ya ayuha nnas inni rasulullahi ilaykum jamia, sema enyi watu, mimi ni mjumbe wa Allah kwenu nyote. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan حفظه الله هذا كما سبق بيانه أن الشريعة نزلت بالتدريج حتى تكامت. Hii ni kama ulivyotangulia uwazi wake kwamba sheria ilishuka kidogo kidogo mpaka ikakamilika yote, walillahi alhamdu. Kabla wafati nabii sallallahu alaihi wasallam, ilikamilika kabla ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa anzala Allahu alayhi alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina, leo nimekukamilishieni dini yenu na nimekutimizieni neema zangu na nimeridhia kwenu Uislamu kuwa ndiyo dini. Wa baada nuzuli hadhihi alaya bimuddatin yasira tuwfiya an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa dinuhu baqin ila an taquma as-saa. Baada ya kushuka aya hii kwa muda mchache, qila 80 yauman, alikufa Mtume sallam na dini yake ni yenye kubakia mpaka kiyama kitakaposimama. Wa akmala Allahu bihi din, Allah subhanahu wa ta'ala akaikamilisha dini kwa mtume wake. Wadalilu qawluhu ta'ala alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. يقول الشيخ الفوزان فلم يتوفى صلى الله عليه وآله وسلم إلا بعد أن أكمل الله به الدين وأتم به النعمة. Mtume صلى الله عليه وسلم hakufishwa isipokuwa baada ya Allah kumkamilishia dini na kuitimiza neema yake. Wa anzala alayhi qawlahu ta'ala alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Nazalat hadhihi al-aya ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa huwa waqifun fi Arafa fi hijjati al-wada' min yawmi al-jum'a. Aya hii Ilishuka kwa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, na huku Mtume amesimama pale Arafa katika hijjatul wada siku ya Ijumaa jioni, ikashuka aya hii. Waasha ba'daha sallallahu alayhi wasallam muddatan yasira, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akaishi baada ya aya hii muda mchache. Wantakala ila rafiqil a'la, na akagura kwenda kwa arrafiqil a'la. Wataraka ummatahu ala almihajjati albayda lailiha kanahariha, akauacha ummati wake katika njia nyeupe, usiku wake ni kama mchana wake. La yazighu anha illa halik, haiwachi njia hiyo isipokuwa mwenye kuangamia. Wallahu a'lam.